Yangu ni Bwana Fred Samson Mnyika, ni katibu wa kata ya Kitangiri na ni katibu wa wilaya ya Chadema. Tunaendelea na mchakato wa serikali za mitaa katika nchi yetu. Ni jambo ambalo linaendelea, lakini wakati mwingine hatupendezwi na faulu ambazo zinafanyika ambapo watu wetu wanakatwa bila sababu. Pingamizi ambazo zinawekwa na kusababisha watu wetu wakatwe zinakuwa haziendani na makusudi au na utashi wa kanuni za uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Tunaiomba serikali na chama tawala cha CCM kizingatie kanuni ili kwamba tuweze kufanya uchaguzi kwa amani na kwa haki, ili sasa wote twende kwenye mashindano, twende kwenye kampeni, ili wananchi wawe na uwezo wa kuweza kujichagulia viongozi wanaowahitaji, sio viongozi ambao wanahitajiwa na kundi dogo tu la watawala. Kwa hiyo tunaiomba serikali ihakikishe kwamba inaacha misingi huru ya haki katika uchaguzi huu ili tuweze kufanya uchaguzi wa amani na wananchi wapate viongozi wale wanaowapenda.
Jina langu naitwa Frank Novatus Nyamuga, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Ilemela. Kiufupi tumekusanyika hapa baada ya kuwekewa mapingamizi ya tarehe 9 siku ya jana, na leo tukaitwa hapa kuja kuyajibu mapingamizi. Lakini kiutaratibu tumeangalia mapingamizi yote ambayo tulikuwa tumekatiwa, yote hayajafuata kanuni namba 16 ambayo imeelekezwa kwenye mwongozo wa kanuni za uchaguzi. Sasa ukiangalia mantiki ya vile vyote vilivyokuwa vimewekwa kwenye mapingamizi yetu, yote yanakiuka kanuni, na ni mchezo ambao tunaendelea kuchezewa na Chama cha Mapinduzi kutaka kurejea ya mwaka 2019. Japokuwa kilichofanyika baada ya majadiliano kadha wa kadha, baada ya pushing iliyowekwa na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia viongozi mbalimbali, alikuwepo hapa kiongozi wa kanda, tulikuwepo viongozi wa wilaya, viongozi mbalimbali wa kata na wagombea wenyewe na kutoka kwa wanachama kutoka kata mbalimbali. Shinikizo hilo limesababisha dola kuona kuna mantiki ya kuweza kufuatilia zile kanuni na kuona kwamba wakufuata kanuni za kutuengua. Sasa kupitia kutokufuata kanuni wameelekea kwenye misingi ambayo sisi tunahitaji, na wagombea wetu wote kwenye mitaa yetu yote minane wameweza kurudishwa na kuendelea na mchakato wa uchaguzi kama unavyoendelea. Sasa tunaisi na tunawataka Chama cha Mapinduzi kupitia serikali na miongozo yote na wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi kufuata kanuni za uchaguzi kama zilivyotolewa na ambavyo tulizokwenda kuzisimamia kwenye vikao vyote vya siasa, vikao vyote vya maamuzi na vikao vyote vya utaratibu wafate. La sivyo, wasipofuata kanuni kuna mambo mengi yataendelea, na kama yale walioyaona leo, defender mbili zimeweza kufika mahali hapa, wakati kiutaratibu hakukuwa na namna yoyote ya defender kuweza kufika kwenye eneo hili ambalo kimsingi hakukuwa na kanuni na vurugu yoyote ambayo imeweza kufanyika. Kwa misingi hiyo tunaitaka serikali iweze kufuata kanuni ambazo kimsingi imeziweka yenyewe kupitia uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Asante.
Kwa majina naitwa Maro Chachi Kisieri, ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na katiba chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Mwanza. Tuko hapa majira haya ya patayo saa 11 kupokea matokeo ya mapingamizi yaliyowekwa na wagombea wa CCM dhidi ya wagombea wetu wa ACT Wazalendo pamoja na chama cha Chadema. Kama unavyotuona tumekusanyika hapa, matokeo tumeshayapata kwa mapingamizi waliokuwa wameyatoa. Tunashukuru mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi wa uchaguzi Bwana Nikilo Elias na watendaji wake wa mitaa ambao ni wasimamizi wasaidizi. Matokeo kwa kweli ni mazuri. Baada ya kupitia majibu ya mapingamizi ya wagombea wetu wote wa vyama viwili kwa umoja wetu, wameona hapa kuwepo na hoja zozote zile za kisheria za kuweza kuweka mapingamizi hayo kwa mujibu wa kanuni ya 23 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 574 la mwaka wa 2024. Sasa yale vigezo ambavyo kwa vilitakiwa viwekwe dhidi ya wagombea wetu, wengine walikuwa wanawawekea kwa maana ya kwamba wamejaza shughuli yao ni mkulima au wakulima, wameona haina mashiko ya aina yoyote kwa sababu ni shughuli halali ya kujipatia kipato kisheria. Hilo wamelizingatia, na mengine walikuwa wanaangalia walioweka ni vizuri kuyajua, umma wa Tanzania wajue, kwa maana kwamba CCM hawana uwezo kabisa, wana mizigo tu ya wagombea.
Mizigo kweli kweli, mazuzu na mazuge, madubwana ambayo hayasaidii kwa namna moja ama nyingine kuweka hoja za kisheria. Huo ndio ukweli, kwa sababu kama hili maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni ukosefu wa ufahamu. Mtu mwenye ufahamu hawezi akaweka mapingamizi ya aina hiyo kwamba si mkulima, inahitaji uthibitisho. Wanaweka pingamizi ya kwamba elimu yake inaitilia mashaka. Unatilia mashaka, thibitisha sasa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mapingamizi haya, ndio maana tunasema kwamba yalikuwa yaangukia katika matakwa ya kisheria. Kwa hiyo wameyatupilia mbali, wameyakataa, wamerudisha wagombea wetu kama walivyo. Tunachozidi kusisitiza umma wa Watanzania, tunaenda katika uchaguzi kupitia katika kampeni zetu na upigaji wa kura, wananchi waangalie wagombea wote wa nafasi za wenyeviti, wagombea kwa maana ya wajumbe wa kamati ya utendaji, tupate viongozi bora miongoni mwa vyama ambavyo vimesimama kuwania nafasi hizo ambazo ni ACT Wazalendo, Chadema pamoja na CCM.
Kwa majina naitwa Alfred William Bundara, ni mwenyekiti wa Chadema kata ya Kirumba. Niko hapa kata jirani ya Kitangiri kwa sababu ya kushughulika na mambo ya kiuchaguzi. Tumepokea taarifa za mapingamizi katika kata zetu hizi. Kwa upande wa Kirumba tumemaliza, na kimsingi mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa yameonekana yote hayana mashiko kulingana na utaratibu waliotumia kwa kufuata kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 toleo la 574. Lakini pia tuko katika kata ya Kitangiri, pia mambo ni yale yale, lakini pia kwa mapingamizi yao na majibu tuliotoa inaonekana kwamba mapingamizi hayana mashiko. Kwa hivyo tunaitaka serikali inapotangaza uchaguzi na kutoa kanuni na sheria, basi sheria zifuate taratibu zote za msingi bila kuonea chama chochote cha upinzani, hususan vyama hivi vya Chadema, ACT Wazalendo na vingine. Haki itendeke sawa ili tuweze kufanya uchaguzi. Wawaachie wananchi waamue wenyewe nani wanamtaka. Na ili maisha yaweze kwenda vizuri katika mitaa yetu, tunahitaji viongozi wanaokubalika katika maeneo yao. Kwa namna hii, kama serikali sisi mtaendelea kuengua wagombea vyama vya upinzani, itasababisha kuleta machafuko ya amani katika maeneo yetu. Hivyo basi tuitake serikali mambo kama yasijirudie, na tuombe maeneo mengine watu walioinguliwa, tumuombe Mheshimiwa Rais aweze kutoa tamko kwa ajili ya usalama wa taifa, watu wote warejeshwe katika maeneo yao ya kiuchaguzi na waweze kufanya uchaguzi ulio huru na haki katika nchi yetu ya Tanzania.
Jina naitwa Salvatore Kajole. Nimesikitika sana kuniengua, natoka kata ya Kirumba. Nilikuwa nimegombea uwenyekiti katika mtaa wa Kiyungi, lakini nasikitika nilichotendewa sio, kwa sababu wamedai makosa ambayo kwa kweli hayana msingi, kwa sababu na mimi ni mwanadamu, wakawa wameniengua. Nimesikitika mno kwa kweli kutokana na Mama Samia alipo, anajua sisi watu wenye ulemavu na sisi tuna haki ya kufanya nini, kugombea na kusikilizwa. Nikawa nimeonewa kwa kweli, nikaenguliwa pasipo sababu za msingi, ambapo na mimi wangeniweka kabisa katika hali ya kutaka mimi na mimi nigombee, kwa sababu na mimi nina haki za kugombea kama watu wengine. Na watu wengi sana wamewekewa mapingamizi, lakini bahati nzuri namshukuru Mungu, wengine wenzangu wamerudishwa, lakini mimi tu ambayo nimeenguliwa katika kata ya Kirumba, kwa kweli mimi nimesikitika mno kama sijatendewa haki. Naomba kwa kweli haki zangu zifuatilie mpaka nipate haki yangu.
Kwa majina naitwa Donald Ndaro Potas, ambaye ndiye diwani wa kata ya Kitangiri ndani ya manispaa yetu ya Ilemela. Kwa swala hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo uchaguzi huu unasimamiwa na TAMISEMI, lakini pia unatokana na sheria ya uchaguzi. Kwa mtazamo wangu mimi kama kiongozi wa wananchi ndani ya kata yetu ya Kitangiri, na kupitia sheria hizi, kupitia kanuni hizi na katiba yetu, tunapoongelea swala la uchaguzi ni swala lenye mtazamo wa kikatiba, na kwa nchi inaongozwa kwa misingi ya kikatiba, maana yake sheria inakuwa ndogo kwa katiba, kanuni zinakuwa ndogo kwa katiba.
Wote tunawachukua.
Sasa mapingamizi ni sehemu ya sheria, mapingamizi ni sehemu ya kanuni, lakini katiba inatoa msingi na haki kwa mwananchi yeyote kuwa na haki ya kugombea, haki ya kuchaguliwa. Kwa sababu nchi yetu ina mfumo wa vyama vingi ambavyo vimeanzishwa mwaka 1992. Unapofika wakati wa uchaguzi, vyama vya siasa vinatangaziwa na tume kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Ndani ya mchakato wa uchaguzi kunakuwa na technicalities mbalimbali kwenye maeneo ya pingamizi. Vyama vyote, iwe chama tawala, iwe ni vyama vya siasa vingine, Vinaruhusiwa kuweka pingamizi kwa maana ya mgombea, kwa sababu amedhaminiwa na chama husika. Sasa majira haya maana yake kwa ni kipindi cha pingamizi, vyama vyote vimefanya mapingamizi, ni haki yao ya kimsingi kabisa, haki yao ya kikanuni. Lakini nimpongeze sana mtendaji ambaye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa kuyatupilia mbali mapingamizi yote ya vyama vyote, hakuangalia upande wowote, kayatupilia mbali. Lengo kubwa la uchaguzi ni wananchi wakashiriki uchaguzi, wakachague kiongozi wanayemtaka. Tukiruhusu hizi technicalities ndogo ndogo za kumwengua mtu kwa kukosea herufi, kwa kukosea jina la chama, wakati uhitaji na wananchi, tunakosea sana. Kwa maamuzi yaliyotumika japo ni ya kisheria na kikanuni, lakini busara imekuwa kubwa sana kwa mtendaji wetu. Nampongeza sana kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ninamuunga mkono na namsupport. Tukakutane kwenye uwanja wa kula, tukakutane kwenye kunadi ilani za vyama vyetu, tukakutane kunadi sera zetu. Mwisho wa siku mshindi atapatikana. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, nchi yetu ni ya vyama vingi, na ili tuwe na maendeleo ni lazima mchanganyiko upatikane. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nafsi nitasema nataka Chama cha Mapinduzi kirudi, lakini kiukweli kwa fursa ya maendeleo, tukiwa na mtazamo mmoja tuweze kupata maendeleo. Tukachangamane katika mtazamo wa aina yoyote, ndio maendeleo yatapatikana. Kwa sababu tukiwa na hoja moja ambayo huwezi ukaipinga, lakini tukikutana na mawazo tofauti tofauti, tukakutana hapa na mawazo ya kukinzana lakini ya kuleta maendeleo, tutafaulu sana. Kwa hiyo mimi napongeza mchakato, lakini pia napongeza wagombea wote kwa kuona haki yao ya kukata rufaa na haki yao pia ya kukataa pingamizi. Wote wametenda sawa, wamewekewa pingamizi na wamepinga pingamizi, na hatimaye msimamizi wa uchaguzi ametoa maamuzi kwamba sasa wote wanawapeleka uwanjani.